Kipenzi, please usinimulike na hicho kioo mpenzi wangu, tafadhali kirudishe mfukoni. Mimi sina nia mbaya na wewe, tafadhali KP, please.
Kwa nini umeniulia mtoto wangu? Mtoto mdogo kama yule amekukosea nini?
Hujui ulitendalo KP, umeniumiza sana, ila sitochoka kukupenda. Upendo wangu kwako hauna kikomo. Nilikupenda jana, nitakupenda leo na hata kesho. Sitochoka kukupenda KP.
Niondolee mashairi yako hapa. Kwa niaba ya mtoto wangu Kaila ambaye umemuondoa duniani bila huruma yoyote. Sikupendi, sijawahi kukupenda na haitakaa itokee nikupende. Na usijisumbue kunipenda kwa maana nampenda mke wangu Sheila. Na hata huko mbinguni ambako alipo mtoto wangu sasa hivi, nadhani atakuwa anafurahia kwa sababu hakuna zawadi nyingine nzuri ya kumpa zaidi ya kumpenda mama yake na kukumaliza wewe mpuzi uliyekatisha uhai wake.
Baby, mmalize mpuzi kabisa, huyu hana adabu.
Sheila, unajisumbua bure. Zebuu ni wa KP na KP ni wa Zebuu. Hilo unalifahamu. Siku zote mapenzi yalazimishi Sheila. Kama mtu yameandikiwa kuwa wako, basi atakuwa wako tu. Ila kama sio fungu lako, hata iweje Sheila, hautafanikiwa. Ni heri ungesubiri tu, huenda na wewe kuna mwanaume wako mahali Mungu amekuandalia. Kumbuka Sheila, unaweza ukamlazimisha punda kwenda mtoni, lakini kamwe hauwezi ukamlazimisha kuyanywa maji.
Kaa kimya muuaji mkubwa wewe. KP ndo mwanaume niliandikiwa na Mungu, ila wewe ndo unalazimisha mapenzi. Baby, baby niache nimshughulikie huyu.
Okay, sikiza baby. Relax, relax. Wewe nenda ndani sawa? Huyu mpuzi niachie mimi nitamshughulikia, okay? Nenda ndani baby, sawa?
Okay baby.
Okay?
Nakupenda sana KP. Siku kumbukumbu zako zitakaporudi, usijutie kwa hayo unayoyafanya, maana hauyafanyi haya kwa utashi wako. Narudia tena KP, nakupenda sana.
Najua kama unanipenda. Najua kila kitu Zebuu. Na huo upendo wako ndio umesababisha ukamuua mwanangu kipenzi. Na huo upendo wako ndio ukasababisha ukapoteza kumbukumbu zangu. Kisa tu nampenda zaidi mke wangu Sheila. Habari zako zote ninazo Zebuu.
KP mpenzi, kitu kinachoniumiza zaidi ni kwamba siku fahamu zako zitakapokurudia utajutia sana kwa hiki unachokifanya.
Kelele, muuaji mkubwa leo nakumaliza.
KP, najua huwezi kunimaliza kwa sababu wewe ni mwenye huruma na sio mkatili. Japokuwa amekujaza maneno mengi ya chuki, ila hauna roho ngumu kiasi hiko, na ndio maana muda wote umeshindwa kufanya maamuzi.
Unajidanganya Zebuu. Nadhani hujanijua kiundani.
Yote sawa, nimalize KP. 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 KP.
Halafu wewe chawa wewe, ukome kuingia ingia ndani kwetu, unanielewa?
Hala hala mchawi kalaba, kidole na jicho eh?
Ndio nakwambia hivyo, leo iwe mwanzo na mwisho, la sivyo kitakacho kuja kukukuta tusilaumiane.
Yaani we Sheila wewe, natamani nikumeze uende tumboni ukasagwe sagwe ugeuke kuwa kinyesi.
Hilo ni wewe, unimeze, uniteme, ila hiyo tabia ya kuingia ingia humu ndani, ipo siku nitakutegea sumu. Nadhani unanielewa vizuri.
Na mimi nakwambiaje, nitaacha kuingia humu ndani siku ambayo utamwachia huru shemeji yangu.
Shemeji yako gani? Una shemeji humu ndani wewe?
CKP.
Ngenge. Kelele chawa mkubwa wewe. Kwanza nenda kaokote mzogo wako nje huko.
Eh? Mzoga gani?
Baba vipi?
Vipi kuhusu nini?
Dibozi amefuata nini humu ndani?
Wewe umemwona wapi Dibozi?
Nimemwona huko nje.
Haya, mfate huko nje mwenyewe ukamuulize kwa nini amekuja humu ndani.
Lakini baba nakuuliza wewe.
Kwa mimi ndo nimekuwa msemaji wa Dibozi. Au mwanangu umeanza kuchanganyikiwa?
Unajua baba mimi sikuelewi.
Sasa hiyo sikuelewi ni kitabu cha darasa la 3 cha Kiswahili.
Unaona sasa mambo yako baba?
Sasa kama umeshinda kumuelewa KP kwamba hakupendi, sasa mimi utanielewa vipi?
Alafu baba hiyo tabia yako ya uchawi itakuja ikuponze.
Na wewe hiyo tabia yako ya uchawi itakuja kuponza.
Ah! Baba kwa nini unapenda kunikera?
Ah. Basi binti yangu nisamee, yamenitoka.
Eh.
Na uchawi na uchawa tofauti si ni herufi tu. Wa we wi wo ni wa wi. Binti yangu basi njoo unywe chai.
Sitaki kunywa mwenyewe.
I don't want peace. I want problems always.
Suraj. Suraj. Suraj.
Ukifanya fujo, umeambiwa usifanye hiki, ukaamua we kukaidi, utapigwa tu. Unaona kwamba ni mara zaidi, wewe ndio jeuri zaidi, watakupiga tu. Na mimi nasema mwapige tu.
Naam, Sheila binti Likoma.
Wewe vipi? Mbona uko kwenye hali hiyo?
Ni Zebu na machawa wake ndo ameamua kunitenda hivi, ila sio swala kubwa, nitakuwa vizuri hivi karibuni.
Okay, sawa. Plani yetu imeenda vizuri. KP kwa mikono yake amemulika Zebu na kioo machoni pake.
Safi sana.
Lakini Suraj, kuna kitu hakijaenda sawa.
Kitu gani hicho?
Tulipanga kutengeneza chuki baina ya KP na Zebu ili watengane mazima. Kwa KP tumefanikiwa na kwa sasa anamchukia Zebu. Ila kwa Zebu imekuwa kinyume na matarajio, kwa sababu hata baada ya kumulikwa na KP na kioo inaonekana bado anampenda.
Ah! Shit!
Yaani mimi nashindwa kuelewa Suraj. Sijui wana mapenzi ya aina gani hawa.
Sheila, kwa sasa simpendi tena Zebu na sipo tayari kuvumilia kuona akiendelea kuishi duniani huku moyo wake upo kwa mwanaume mwingine. Sasa nataka unisaidie kwenda kummaliza.
Wazo zuri sana, lakini Suraj, Zebu ana nguvu kunizidi na pia mara nyingi yupo na chawa wake. Mimi nipo peke yangu, nawezaje kummaliza? Kwa nini wewe ambao una nguvu kumzidi yeye usimmalize?
Asante sana be mkubwa kwa swali lenye akili.
Mimi nakutumia wewe kwa sababu nikimzuru mimi Malkia atakasirika, kwa sababu sheria ya nyoka ni kumlinda nyoka mwenzie na si kumzuru. Hivyo nitapewa adhabu endapo nitamzuru mimi, lakini endapo utamzuru wewe itakuwa salama kwangu.
Aha, kumbe.
Ndiyo, kwa sasa Zebu hana nguvu kabisa na wala haoni baada ya kumulikwa na kile kioo, ila itamchukua siku kadhaa kurudi katika hali yake ya kawaida, na akirudi katika hali yake ya kawaida atanisumbua sana.
Sasa tunafanyaje hapo Suraj?
Chukua haya maji. Hayo maji nenda kamwagie Zebu kwenye hayo macho yake.
Alafu
Ukishamwagia hayo maji atakuwa kipofu maisha yake yote, hataona moja kwa moja.
wow, safi sana.
I don't want peace. I want problems always.
Nakwambia usije ukaleta matatizo. Oho, mimi nitakufumua bila kujali goma la bosi wangu wala cha nini. Ondoka na
Baby nini?
Mume wangu, nenda ndani.
Twende wote.
Baby, niache, nataka nimkomeshe huyu mlaghai wa mapenzi juu yako.
Haina haja kuwa mkatili kiasi hicho mpenzi wangu. Adhabu tulompatia inamtosha kabisa pale alipo macho yake hayaoni. Sawa, twende ndani basi baby.
Lakini mume wangu, mi nataka nikamwagie hii ili awe kipofu moja kwa moja.
Yes.
Maana kama tukimwacha atakuja kuwa sawa, alafu atarudi kutusumbua. Au utafurahi Zebuu akija kuniua kama alivyomuua mtoto wetu.
Okay. Kwa hiyo haya maji ukimwagia ndo atakuwa kipofu moja kwa moja?
Ndiyo mume wangu.
Bosi, inuka tuondoke bosi, Kigagula kishafika. Inuke bosi.
Sina nguvu Dibozi, labda unisaidie.
Haya bosi. Inuka basi na wewe jikaze. Bosi.
Baby, unanipenda?
Ndio nakupenda.
Kama kweli unanipenda, nenda kamwagie Zebuu haya maji usoni ili awe kipofu moja kwa moja na asitusumbue tena.
Zebuu!
Na Kepino! Kepino, unafanya nini?
Kwa hiyo sisi wakati huu ndio wakati wa kumwomba kweli kweli Mungu.
Bosi. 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 Bosi.
Yes!
Kpnazebuu,